Hatimaye furaha na amani iliyokuwa imepotea siku mbili tatu hivi katika familia ya mtu mzima nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Diamond Platnumz pamoja na mkewe Zuchu imeweza kurejea tena. Hii inaweza nikasema ni furaha kubwa, lakini pia vile vile ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wao pia wamekuwa ni moja ya watu ambao wanaumia sana pale ambapo inatokea sintofahamu baina ya watu hawa wawili. Na kiukweli naweza nikasema kwa stage waliokuwa wameweza kufikia juzi ilikuwa ni stage mbaya kabisa, kwa sababu Zuchu alikuwa amekwisha zungumza na hata kuweza kufuta picha zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile kuomba asiweze kuhusishwa kwenye jambo lolote lile ambalo linamhusu Diamond Platnumz. Sasa Simba na yeye akaja kulilizia kwamba tayari wamekwisha kaa chini, wameketi na kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, wamekwisha maliza na hivyo wao si wapenzi tena. Lakini hatimaye kutokana na jitihada za wazazi kuweza kupambana ili kuweza kuona watoto wao wanarudi katika mstari ulio bora na mstari nyofu, hakika naweza nikasema wameweza kufanikisha jambo hili na wamefanikisha kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo wamerudi tena, na hivyo Diamond na Zuchu ni wapenzi kama ilivyokuwa awali, lakini pia vile vile mambo yamezidi kuwa matamu zaidi. Nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kurejea nchini Tanzania, amepokelewa vizuri sana na mpenzi wake huyo na mama yake, kwa maana ya Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond. Lakini furaha iliyoje ni kwamba Zuchu anaonekana ni mtu ambaye kama hakikutokea kitu hivi pale ambapo ameamua kusamehe, naamini kabisa amesamehe mazima. Hili jambo ni kubwa na ni jambo zuri, na hivyo mashabiki wao kiukweli wamekuwa ni watu ambao wameomba sana kwamba ikiwezekana jambo hili liweze kumalizika kwa namna moja ama nyingine. Hatimaye sasa jambo hilo kweli limeweza kumalizika, kwa sababu lilikuwa likiwaumiza mashabiki wengi kwamba sasa itakuwaje, na Zuchu tayari ilionekana amekwisha jihakikishia kwamba anatamani sana kuweza kuolewa na Diamond, na alisema kabisa kwamba nyewe mnayosubiri mimi niweze kuachika mtanikuta nimekaa pale. Sasa leo hii anakuja kutangaza kwamba wao wamekwisha achana, unahisi mambo yangekuwaje? Lakini wengi wakasema, wapo pia upande mwingine ambao walikuwa wanasema kwamba alikuwa anajisikia sana huyu binti, acha sasa kimkute ambacho kiliwahi kuwakuta wenzake. Kiukweli naweza nikasema design fulani kila mmoja alikuwa anasema acha limkute la kumkuta, kwa sababu mambo tayari yalikuwa yanaonekana kuwa makubwa na mambo tayari yalikuwa yanaonekana ni mazito. Kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kwa hivi sasa tunavyozungumza kipo katika mstari nyoofu, furaha na amani imeweza kurejea. Pongezi nyingi sana kwa wazazi ambao wameweza kulipambania hili. Kiupande wangu naweza nikasema sina mengi zaidi, kwa sababu nyie ndio ambao mmekuwa mkitamani sana kuweza kuona watu hawa ikiwezekana wanafunga ndoa ili mambo na makando kando yasiwe mengi. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.